Two, one. Naam, Bongo Zozo, habari yako?
Ah, salama kabisa. I say, yeah, nani Manara TV?
Yeah.
Mna bahati sana kunipata leo.
Okay.
Au mlikuwa mnanisubiri?
Okay. Uwepo wako hapa nchini kwa ajili ya nini hasa? Sababu tunaona unasafiri sana.
Mimi nimealikwa na serikali, Wizara ya Utalii. Niko na TTB hapa wananizungusha kwenye vivutio vya kusini sana sana.
Okay.
Unaona, mara nyingi sana wananiona niko kwenye vivutio vya kaskazini, maana yani hawajui tu kwamba mimi nawapata mademu wa Kichaga angani, unaona, lakini sasa hivi walinikaribisha, wanasema mbona huongelee sana Ruaha, wakati mimi Mnyalukwale kabisa, yani nilikuwa naishi Iringa miaka 12, kwa nisema sawa, twende Ruaha basi tunapoelekea.
Okay. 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 Kwa hiyo wewe unaweza ukawa una uraia wa nchi ngapi hasa?
Mmoja, mimi Mwingereza, ningekubali sana kabisa yani sekunde kuwa mraia wa Tanzania kama uraia pacha ungeruhusiwa, lakini ndio hilo swala ni swala la siku nyingine.
Wewe ni Mwingereza. Ungeruhusiwa, okay. Okay. Na huku Tanzania una familia?
Yeah, wako Uingereza.
Na wako Uingereza. Na huku Tanzania hauna familia?
Ya, labda watoto wa nje ndio wananiletea kila siku nikague, lakini wengi sana naona wanataka tu hela. Sijawahi kuona mtoto mchanga ana mandevu, unaona.
Okay, sawa. Bongo Zozo, wewe kwa upande mwingine ni balozi wa timu ya taifa na vile vile ni mwanamichezo, shabiki wa timu ya taifa, mwanamichezo.
Shabiki wa timu ya taifa, mwanamichezo, mwanariadha.
Oh, okay, sawa. Labda tukirudi katika haya mafanikio sasa hivi ambao Yanga wameyafanya kipindi hiki cha mwaka 2022 23, unayazungumziaje hasa? Tumeona wameweza kuingia mpaka fainali.
Unajua nini?
Naam.
Unajua nini? Mimi sipendi Yanga, nikwambie kwa sababu gani? Mama Jessica ni mwananchi na inatakiwa uwe mtani wa mke wako.
Okay.
Nakutania. Mimi napenda sana Yanga na vile vile napenda sana Simba.
Okay.
Unaona, maana yake timu yangu haswa ni Lipuli, unaona?
Okay.
Lakini sema yani mimi sipendi kukaa upande mmoja, maanake mimi napenda timu ya taifa, lakini Yanga ilivyoenda kuwakilisha taifa, lazima mimi mwananchi kwenye ile mechi, ingawa mimi mwenyewe nafanana sana na ile kocha ya USM Alger, labda ni mimi mwenyewe sikuwa na huruma wowote.
Yeah.
Lakini nilikuwa upande wa Yanga na Simba ikienda kucheza kuwakilisha taifa, na kwa upande wa Simba. Bahati mbaya sijawahi kwenda kwenye mechi ya Yanga wala Simba. Lakini siku nyingine sikutegemea kwamba Yanga itafanikiwa kiasi hicho, maanake tukisikia nchi ya Algeria tunajua kwamba hapa hatutoboi. Hata Taifa Stars ina mechi na Algeria, ndio maana tunategemea hii Jumamosi hii mechi ya Niger lazima tushinde ili tusihangaike Algeria. Algeria ni nchi noma kwa mpira. Kwa hiyo Yanga ilivyoenda pale, wala sikutegemea mafanikio kama ilivyotokea, na nilifurahi sana. Hata kama Mama Jessica anajitapa nyumbani, yani kifua wazi. Nimefurahi sana, yani mafanikio mazuri sana. Yani tungependa sana kuona mafanikio haya kwa timu ya taifa sasa.
Labda tukizungumzia hapo hapo timu ya taifa, unatamani kwa kipindi gani hasa wewe kama balozi timu ya taifa kuweza kuja kuiona timu ya taifa ipo siku labda naweza kuja kutinga hatua ya nusu fainali au fainali katika michuano yote?
Mimi nachotaka kufuzu AFCON. Sio zaidi ya hapo. Tukifuzu tunaenda Cote d'Ivoire na nimeshapanga safari zangu, unaona? Kwenda Cote d'Ivoire wiki 5, nataka kuongeza Kifaransa changu, nataka kuanzisha familia pale, wanawake wazuri na nini. Lakini mimi unaona, sio safari hii ni kama safari zote niseme tujitahidi, tujitahidi tufunge Niger, tufunge Niger. Lazima tufunge Niger, la sivyo nitachukia. Maanake baada ya Niger tunaenda kucheza na Algeria. Niger tuko nyumbani, tukifunga Niger sawa sawa tumefuzu, tutaridhika. Kama hatufungi Niger usiongee na mimi tena.
Okay, labda swali la mwisho tu, Bongo Zozo. Utendaji wa kazi wa media ya Manara TV wewe unaizungumziaje hasa Manara TV?
Yani nimependa sana hivi. Haji ni mpambanaji, yani ni mtu ambaye napaswa kumwonea wivu, lakini wapi, niko naye sana tu, yani yeye ananizidi, ananifunika, alafu nampa ua lake.
Sema kuna siku kwenye sauti, hata sasa hivi mimi sijawekewa microphone na nini, kwa natoa ushauri, ongeza microphone. Tena nilicomment kwenye post, utaenda utaona nilicomment kwenye post ya Manara TV, nilisema bwana, mimi nakuja kutoka Uingereza, sauti yenu haifai, naweze kuwaletea, lakini hamkujibu. Nilitunia, sawa, shauri yenu, ongezeni sauti, lakini napenda sana yani mtu akipambana, maanake mimi ni mpambanaji. Watu wengi sana wanaona vizuri zaidi wakae tu nyumbani, kwa sababu wakienda kujituma kitu, kujaribu kufanya kitu, wanaona kwamba watu wengine wana wivu tu, wanaongea vibaya kwa sababu wenyewe hawawezi.